Anasilimu kwa vijana wenzake ambao ni Waislamu. Kijana labda jina lake anaitwa Muhammad Said, amemsilimisha kijana mwenzake ambaye labda alikuwa anaitwa Josephat, akamsilimisha. Huyu Josephat ambaye amesilimu kupitia Muhammad Said, amejuana na Muhammad Said mfano katika mambo ya michezo, Said anaenda kuswali. Sasa na Josephat anaambia wewe Ramadhani bana, sasa twende mosque. Kwa hiyo yule Josephat aslama dhannan anna almuslimina la yusalluna illa fi Ramadhan, amepata hiyo dhanna na fikra ya kwamba kumbe Waislamu hawaswali isipokuwa Ramadhani. Hebu niambie ni jambo gani ambalo litatokea baada ya hapo? Ni kwamba huyu kijana ambaye amesilimu ataendelea na mawazo ya kuja kuswali Ramadhani peke yake, mawazo ya kuswali Ramadhani peke yake. Hiyo ni harbu fikri, ni vita ambayo ya kifikra ambayo bado itakuwa inaendelea. Na picha nyingine ambayo pia naitoa, picha nyingine ambayo nitakuwa naitoa ni picha ya kijana ambaye amesilimu kwa ambaye anaona kanzu anaivaa wakati anaenda msikitini peke yake, yani hakuonekana nje au anatembea amevaa kanzu, lakini labda wakati wa swala ndiye anavaa kanzu mathalan, yani anavaa kanzu wakati wa swala. Sasa na huyu kijana amesilimu kwake, amekuwa na mawazo kwamba oh, kumbe kanzu inavaliwa wakati wa swala. Kwa hiyo hata yeye ikitokea akapata kanzu au akanunua kanzu mathalan, hatoivaa isipokuwa wakati anaenda msikitini peke yake. Hizi ni fikra ambazo zinakuwa na hii ni harbi ambayo ni moja katika tadai al-umam ala al-umma al-islamiyya. Sasa lengo la kuzungumzia hii maudhu nini? Lengo la kuzungumzia hii maudhu ni kwamba ikiwa Waislamu tayari ndo washazunguka hivyo na maadui ili waweze kuwala, fa alama nataakal, kuna haja gani sisi wenyewe tuanze kulana? Hiyo ndio lengo la kuzungumzia, na hii ni janibi ya nasiha. Ikiwa maadui wa Uislamu washazunguka Uislamu ili waumalize, sasa iko haja gani sisi wenyewe ambao ni Waislamu tuanze kumalizana wenyewe? Yani narudisha ile picha ya kwanza ambayo nimeeleza kwa plate, eh? Narudi pale pale, sahani hapo kumewekwa masala, kachumbari labda nini, kuna viazi, kuna nini, kuna chapati hapo hapo, kuna biriani kidogo. Sasa hizo aina za vyakula zimegeukiana, na hali ya kuwa walaji wanaosha mikono ili waje kula. Sasa kuna faida gani? Ikafikia Muislamu huyu yatan hadha, anamtuhumu fulani, fulani anamtuhumu fulani, mpaka ikikosekana sababu ya kutumiana, mpaka watu wanaanza kuzuliana. Iko thamani gani? Iko faida gani? Kumwambia mtu fulani una ubaya, si kwamba zama za Mtume lilikuwa hakuna, lilikuwa liko. Kumwambia fulani amekosea, si kwamba lilikuwa haliko, ilikuwa liko, ambao ni janibi ya naqdi, janibi ya jarh wa ta'dil, janibi ya tashih, janibi ya irshad. Mambo haya yalikuwa yako, kueleza fulani umekosea, kwa nini umefanya hivi. Hayo mambo yalikuwepo toka zama za masahaba. Lakini hii picha ambayo iko sasa hivi, picha ambayo yawezekana mtu unaanza naye katika masala ya fiqh. Kwanza acha fiqh tu, muamala tu, mambo ya kawaida ya muamala kati yako labda na nyumbani, labda mnashirikiana katika kazi za ndani au biashara, kaanzia hapo, kaanza kufanyiana nakdi na kupigana radi. Mkatoka hapo katika biashara mkaingia katika misikiti mkapigana radi. Mkatoka radi katika misikiti mkaingia katika mambo ya fiqh sasa mkapigana radi. Mkatoka radi katika fiqh sasa mwanza kuviziana mpaka katika aqida mkapigana radi. Sasa kilichobaki nini? Hakuna jambo ambalo limebaki. Na nataka niwape mifano ambayo iko hai. Angalia mathalan miongoni mwa misimamo ambayo ilikuwepo na baadhi ya maulamaa, mfano Sheikh Al-Albani rahimahullah alikuwa na msimamo wake hasa kwa upande wa wanawake kwamba si lazima mwanamke afunike uso wake. Nataraji hilo jambo mnalijua. Msimamo huo akabaki nao mpaka anaondoka duniani baada na utangaza, bali akawa anaandika vitabu kila aina, mpaka akaandika kitabu miongoni mwa vitabu ambavyo aliviandika ambao kimeonyesha picha ya wazi kwamba huu ndo msimamo wake, akakiita Ar-Raddul Mufhim. Ar-Raddul Mufhim ina maana ni Raddi ambayo inanyamazisha, raddi ambayo inaingiza makaa ya moto kwenye mdomo wa mtu. Hiyo ndio maana raddi mufhim. Akaeleza kwamba mimi bado natangaza msimamo wangu kwamba mwanamke si wajibu afunike uso wake. Nimetoa tu ni mfano. Na wakati huo kuna maulama wengi ambao walikuwa na misimamo ya kwamba ni lazima mwanamke afunike uso wake, na ni wengi, ni wengi. Lakini pamoja na msimamo wa Sheikh Al-Albani aliyekuwa nao, haikuwa ni sababu ya Sheikh Al-Albani kutukanwa. Wako ambao walitangaza misimamo ya kusema kwamba na huu msimamo ambao Sheikh Al-Albani anautangaza ni miongoni mwa misimamo ambayo inaeneza ufisadi katika jamii, ni msimamo ambao utasababisha uovu, utaeneza asufur, mukashafat, kwamba wanawake watatembea uchi, Akachambua masala mpaka Sheikh Al-Albani akafikia sehemu. Leo asubuhi wakati nasoma hicho kitabu, akafikia anachambua masala akasema hivi: nyinyi mmesema mwanamke lazima afunike uso wake kwa sababu hakuna sehemu ambayo ni ya fitna katika mwili wa mwanamke isipokuwa uso wake. Na ni kweli, sivyo? Lakini nyinyi ndio ambao mmesahau kwamba mmeruhusu mwanamke akifunika uso afungue macho yake yaonekane. Na sasa nauliza swali, sehemu ambayo yenye fitna katika uso wa mwanamke ni ipi? Si ni macho? Mbona tena hiyo sehemu ambayo yenye fitna mkamwambia mwanamke aifungue? Sijui mnamuelewa Sheikh Al-Albani hapo. Yani ukisoma hivi vitabu yani utaona maajabu. Utaona maajabu kabisa yani. Lakini pamoja na hivyo hakuna mtu ambaye alikuja kumtoa kwamba Sheikh Al-Albani ametoka katika manhaj, amepinda, kwa nini anatangaza msimamo mwanamke atembee uso wazi? Yalikuwa ni masala ya fiqh na yakabaki ni ya fiqh vile vile, hayakuingia sehemu yoyote. Hayo ni ya kwanza, na mengine na mengi ambayo tukitoa mifano hapo yawezekana mkasema naam, kweli maulama walikuwa na ikhtilafiana na wanaheshimiana. Lakini sisi ikhtilafu ambazo tuko nazo ni ikhtilafu za kuviziana, ikhtilafu mpaka za mtu, yawezekana mtu mpaka mnaikhtilafiana mkapishana njiani, anapita labda yuko kwenye gari mathalan, au labda anavuka barabara, ukajificha ili umwangalie huyu mtu hapa alipopita anaenda wapi, mpaka uangalie ni sehemu gani ambako anaenda. Ukihakikisha ameenda sehemu ambako msimamo wako unapinga, unatoka unatangaza, umeona, mimi mwenyewe nilimuona akienda sehemu fulani. Kumbe wewe ndio ulimfuata ili uangalie anaenda wapi na ni sehemu gani Uislamu umekuruhusu umfuate mtu umvizie mpaka uone ameenda wapi. Ni sehemu gani Uislamu kakwambia hivi? Hii si ndio tatabba? Na man tatabba aurata nnas tatabba Allahu auratahu wa fadhahahu baina alkhalaiq, mwenye kufuata fuata aibu za watu na Allah atafuata aibu zake na atamuaibisha mbele ya viumbe. Sasa huu ni msimamo wa kuviziana, na wema waliotangulia hawakuwa na misimamo kama hiyo. Hii ni nasiha ya kwamba ikiwa maadui wa Uislamu wanakuja kutumaliza, alafu na sisi wenyewe tunamalizana, tunawapunguzia kazi au tumepewa vibarua kwamba njooni kwanza mkatatue, alafu sisi ndio tuje tusambaze. Hii ni nasiha kwa nafsi yangu na kwa wale ambao nitakuwa nazungumza nao kwa nasiha kama hii ya kwamba tujaribu kuhifadhi heshima zetu sisi kama Waislamu, ili ndipo tuweze kujua thamani ya umoja na upendo nini. Tusidhihirishe upendo katika midomo hali ya kuwa roho ziko na kiungulia. Tataakalul qulub wa tattafiqul alsun. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeingia katika kauli ya Allah tabaraka taala, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawahesabu kwamba wako pamoja na hali ya kuwa kila mtu moyo wake unajihusu. Na hizi nasiha pia haimaanishi kwamba kila mtu asiwe na mauqifi yake, la, falikulli mawqif, kila mtu abaki na msimamo wake na ajenge msimamo. Kama mfano ambao nimewatolea Sheikh Al-Albani, kama unaona kitu ukiungi mkono, onyesha wazi kwamba bana mimi hili mimi bana simo. Kwa sababu gani? Nimeona haliendani na hali ambayo nataka niwe nayo katika maisha yangu au katika msimamo wangu.
Ni jambo mahmud, na Allah atabariki katika amali yako. Tayib, hizo ndo nasiha ambazo sitaki nirefushe muda huu, lakini nasiha ndo za mwisho ndani ya Ramadhan. Isipokuwa tu nataka niwashukuru sana kwa kushirikiana na mimi na kusikiliza durusi ambazo nilikuwa natoa, kalima nasiha, na Allah wabarik na taqabbal saumu zetu na saumu zetu na sala zetu na qiyam, na Allah atuwafikishe miongoni mwa visimamo ambavyo tumeviswali ndani ya Ramadhan, hasa katika kumi la mwisho tuwe tumebahatika kupata usiku unaitwa Lailatul Qadr, na nataraji umepatikana, na nataraji kwamba wewe au mimi ni miongoni mwa watu ambao wameidiriki hiyo Lailatul Qadr. Tusingoje Lailatul Qadr kuidiriki kwa kutengeneza uongo. Oh, mimi nilikuwa ndani ya nyumba mara nikaona nyota imeingia. Nyota ikapita hiyo ikaingia sitting room alafu ikapita dirishani. Tusingoje mambo hayo. Mambo ya ambayo mwingine, oh, mimi katika kumi la mwisho nilikuwa naandaa iftari, mara katika kupika keki nilipoipasua nikaona imeandikwa Muhammad. Hii ni alama kwamba mimi nimepata Lailatul Qadr. Oh, si nimeweka chapati kwenye chuma kuitoa naona imeandika Allah. Hizo sizo Lailatul Qadr ambazo zinakusudiwa. Ni wewe tu. Lailatul Qadr ni kisimamo chako, na hutoiona hata utajidanganya bure. Wewe simama ili usiku huo na ile Lailatul Qadr ikupate ukiwa unafanya ibada, aina yote ya ibada ambayo utakuwa unafanya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.